Sawa. Bwana Kabwe, tumemshuhudia Steve Barker akianza maandalizi ya kukinoa kikosi cha mnyama Simba kwa michuano ya kimataifa. Amini michuano ya kimataifa lakini pia kombe la Mapinduzi. Lakini kocha ameshakuwasili, lakini pia benchi la ufundi maboresho yamekwisha kutangazwa. Jicho lako la uchambuzi kama mbukuzi, umeliona benchi la mnyama Simba. Matumaini yapo?
Yeah, of course unajua mimi sijawahi kuwa na mashaka na Simba kwenye kuchagua makocha. Sijawahi kuwa na mashaka hata mara moja. Simba huwa wanachagua makocha wazuri sana sana sana, mimi nawaambia ukweli. Na moja kati ya timu ambazo zina uwezo wa kutafuta makocha ambao wana uwezo mkubwa ni Simba Sports Club. Sio nawasifia kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi nawafahamu makocha wengi ambao wamewachukua na wametoboa, wamefanya vizuri. Nani alikuwa anamjua Sven Vandenbroeck? Umeona? Kabla ya hapo alikuwa kocha msaidizi tu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Alikuwa hajulikani, si lolote si chochote. Kaja mnyama Simba pale kafanya vizuri, katoboa zake Morocco, sasa hivi yuko kwa Ubelgiji anafundisha timu kwenye ligi kuu. Lakini hawakumwamini. Simba walimwamini wakampa timu na akafanya vizuri. Lakini kama haitoshi pia Simba walienda kumchukua Didier Gomes da Rosa. Umeona? Wakamtengenezea mazingira mazuri kwa sababu alifanya vizuri, aliongoza mpaka kundi lile ambalo walikuwa Al Ahly, walikuwa AS Vita kama unakumbuka. Umeona ile ikamtoboresha, fikiria akaenda akapata nandi timu ya taifa ya Mauritania alifundisha, akaenda akafundisha timu ya taifa ya Botswana. Umeona Simba hiyo sio masihara kaka. Patrick Aussems. Simula vizuri na yeye pia Simba Sports Club. Lakini pia kama haitoshi makocha wengi tu hapa katikati. Umeona Fadlu Davids. Fadlu Davids naye kaja hapa si lolote si chochote kama kocha msaidizi. Sasa hivi yuko Raja Casablanca. Sasa kwa nini usiwape maua yao kwenye eneo hilo? Wamekuwa wakiwa na jicho zuri la kwenda kuwachukua makocha wazuri na pengine kuwapa platform kubwa ambayo inafanya sasa waonekane kwa mataifa makubwa, klabu kubwa ambazo kiuhalisia zinawazidi Simba inawezekana kwenye uwezo wa kifedha. Kwa sababu kwa mfano kama Sven aliondokaga Simba sio kwa sababu labda Simba walikuwa hawamtaki. Umeelewa vizuri? Ila na ndi fedha alotajiwa na wale FAR Rabat. Kakata kama ungekuwa wewe usingeendelea kubaki Simba Sports Club. Ilikuwa ni fedha nyingi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo hivyo pia wameenda kwa Steve Barker. Umeona? Ningekuwa simfahamu Steve Barker ningesema ngoja nimpe muda wa kumwangalia. Lakini Steve Barker namfahamu, bonge moja la kocha. Bonge moja la kocha. Umeona? Na naendelea kutoa elimu kila siku. Tunapomsifia kocha haimaanishi kwamba aje hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara afanye vizuri, afanye maajabu. Hapana. Alipotoka alifanya vizuri. Kwa kama alifanya vizuri tutamsifia, na kama alifanya vibaya tutasema alifanya vibaya. Lakini kama ni kocha mzuri, ni kocha mzuri. Na akija hapa akifanya vizuri tutamsifia, akija hapa akifanya vibaya tutasema alifanya vibaya. Simuelewa vizuri. Lakini kama haitoshi pia kaja na benchi lake la ufundi, kaja na mtu wa masuala ya tathmini, lakini video analysis. Lakini kama haitoshi amekuja na fitness coach. Umeona? Katika eneo ambalo pia lilikuwa linawasumbua Simba Sports Club ni eneo hili la fitness. Tangia ameondoka marehemu Adel the Fitness, yule mwamba kutoka Tunisia, kichwa si Morocco, Tunisia kichwa nimesahau kidogo. Simula vizuri eh? Tangia ameondoka yule mwamba, Simba hapa katikati makocha wengi wa fitness waliopita kiukweli hawakuwahi kufika ile level yule mwamba aliwahi kuwafikisha Simba eneo hilo. Sasa nataka nione kocha mpya wa fitness alokuja Simba na yeye anaweza akaendana na mahitaji hayo. Umeona? Of course yupo yule kocha ambaye yupo kwenye kikosi cha Mali, timu ya taifa ya Mali. Umeona? Reed Baden ambaye alikuwepo hapa, lakini kwa sasa yuko zake, yuko na timu ya taifa ya Mali, na huyu kocha inaonekana amekuja na benchi lake zima la ufundi. Tusubiri tuone, umeelewa vizuri? Tusubiri tuone sasa benchi lake la ufundi litakuwa imara kiasi gani, lakini ni moja kati ya makocha ambao wana uwezo wa kuselect makocha wazuri ambao wana uwezo wa kuendana na kile kitu ambacho wanachokipenda. Umeona? Na kwa sababu aliwahi Kupita pia jeshini. Kwa hiyo eneo hilo la fitness na vitu vingine vizuri vingi kuhusiana na masuala ya lishe pia. Umeona, nimeambiwa ni moja kati ya makocha ambao wanahusudu sana issue ya lishe. Umeona? Kwa hiyo kama ni mzembe mzembe chini ya Steve Barker huwezi kutoboa. Kwa hiyo huo ndio uhalisia wa haya maboresho mapya kwenye benchi la ufundi la Simba Sports Club. Lakini kuhusiana na nyepenyepe, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, umeona, kuhusiana na issue nzima ya usajili wa Simba ni kwamba kila kitu kitaanza kuhesabika baada ya mapinduzi.
Baada ya mapinduzi kila kitu kita
Yani pale kwenye mapinduzi mwalimu anatumia kama ka pre-season fulani hivi, ka pre-season kusoma, kwa hiyo kuwasoma wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji pia inawezekana asiende nao kifalsafa, akaamua kufanya nini? Kuachana nao. Sijui umeelewa vizuri eh? Hiyo ni moja kati ya tipu ambayo nimeipata. Na kiuhalisia katika sajili ambazo mimi nimezisikia ambazo Simba inawezekana wakaenda kupendekeza kwenye kikosi cha Nandi cha Stellenbosch ni pamoja na Titus Diven. Titus Diven ni mshambuliaji wa Stellenbosch. Umeona eh? Mmoja kati ya washambuliaji ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu na Steve Barker. Kwa ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao naelezwa ya kwamba Simba wanamuangalia kwa ukaribu, ikiwezekana kumchukua. Sijui vizuri eh? Huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao nyepe nyepe zangu mimi nilizozinasa zimeeleza hivyo. Lakini kama haitoshi pia nimepata pia tetesi ya kwamba bado Simba wanaendelea kuhangaika na kufuatilia kuhusiana na fullback wa kulia ambaye anatakiwa aje kuja kummatch Shomari Kapombe. Unajua Shomari Kapombe anaelekea mwishoni, anaelekea kumaliza karia yake. Simula vizuri. Kwa hiyo inahitajika beki ambaye atakuwa na energy, beki ambaye atakuja kweli kumchallenge Shomari Kapombe. Kwa sababu inavyoonekana Duchu, David Kameta Duchu ameshindwa moja kwa moja kumchallenge Shomari Kapombe. Simba kwenye eneo hilo anatafuta mtu kwa ajili ya kuja kumchallenge moja kwa moja Shomari Kapombe. Simba hawakuwahi kukubali na hawakuwahi kuridhika kuondoka kwa Israel Patrick Mwenda. Ila ni yeye mwenyewe Israel Patrick Mwenda kutokana na masharti yake magumu aliyotoa kwamba kama atabaki yeye aondoke Shomari Kapombe, ndio alawafanya Simba wakaamua kukubali aondoke Israel Patrick Mwenda abaki Shomari Kapombe. Ila kwa nyepe nyepe nilizokuwa nazo mimi ni kwamba walikuwa wanamtaka aendelee kubaki pale, na alionekana kuwa amefiti zaidi kwenye lile eneo na angeonekana kuwa mrithi mzuri wa Shomari Kapombe. Hayo ndio maeneo ambayo kwa haraka haraka mimi nimezipata nyepe nyepe kwamba mwalimu kwa haraka anaweza akaenda akafanyia nini marekebisho, muone.
Sawa sawa.
Lakini pia kuhusiana na Kibu Dennis, muona, kwa taarifa zilizopo ni kwamba Kibu Dennis pia na yeye kuna ofa zimekuja kutoka Uarabuni. Muona Uarabuni. Moja kati ya ofa ambayo nimeisikia ni kutoka Al Ahli Tripoli. Umeelewa vizuri? Wanamuhitaji Kibu Dennis Prosper. Sasa mwalimu yeye ndo atachagua, muona, kukubali kumbakisha Kibu Dennis ama Kibu Dennis kufanya nini? Kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sio vizuri. Kwa kama Kibu Dennis ataondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, ina maana mwalimu yeye ana nafasi ya kupendekeza ni aina gani ya winga ambaye anamtaka aje kufit kwenye eneo lile anaocheza Kibu Dennis Prosper. Umeona? Kwa hiyo huyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanahitajika sana sokoni, haswa dirisha hili dogo. Kwenye dirisha hili dogo la usajili anahitajika sana sana Kibu Dennis. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa inawezekana wakaacha nafasi ambazo mwalimu Steve Barker anaweza akaja akafanya nini? Akatafuta mtu na kumweka pale. Lakini kwa wachezaji wengine uongozi wa Simba kwa nyepenyepe nilizozipata wanamwachia afanye tathmini yeye mwenyewe, halafu atachagua wafanye maboresho sehemu gani na wapi na wapi. Baada ya hapo Simba inawezekana Wakarudi kule ambapo wanapopataka. Inawezekana kwa sababu ni mpira wa miguu.
Sawa sawa. Hamisi Kabwe, tuhamie upande wa pili sasa. Young Africans ulimkataa sana Mohamed Doumbia AI machine, ukakweka wazi kabisa mapema kabisa, hapana AI. Mwamba inasemekana wanamtoa kwa mkopo. Umepata hizi nyepe nyepe, mzee wa nyepe nyepe.
Nimezipata kaka, nimezipata nyepe nyepe kuhusiana na Mohamed Doumbia. Umeona, nimezipata.
Watu walikupiga madongo sana, walikukataa sana.
Unajua hizi kazi zetu sisi zina changamoto sana. Hizi kazi zetu sisi hizi za uchambuzi na kuusemea ukweli mpira kaka, zina changamoto sana, hasa kwa mashabiki oya oya ambao wasiojua mpira. Wana matatizo, wana shida kubwa sana. Mashabiki oya oya wana shida kubwa sana kwa sababu fikiria mimi nilikuwa nazungumzia ubora wa Mohamed Doumbia na ubora wa Aziz Ki. Mimi nikawa najaribu kupima Aziz Ki ambaye aliondoka kwenye kikosi ya Young Africans akiacha legacy ya kuwa top scorer na moja kati ya wachezaji muhimu kwenye kikosi, anakujaje kulipresiwa na mtu kama Mohamed Doumbia? Anatokea shabiki maandazi, shabiki oya oya huko alipotoka, anakwambia wewe uipendi Yanga. Yani yeye anataka mimi niwe chawa, hata kama umesajili usajili wa kawaida mbovu, mimi nisifie. Alafu ule usajili ukishafeli baadaye wanarudia tena mimi huyu huyu tena kufanya nini? Kuja kunitukana kwamba wewe ulitusifia. Simuela vizuri. Mimi niliwaambia bwana, kwa standards za Young Africans huyu mtu hawezi kuwafikisha kule ambapo mnapataka. Young Africans ukiangalia usajili wote walioufanya hapa katikati, bado timu yao ilikuwa inalalia kwa wale wale wachezaji wa zamani. Yaani uti wa mgongo wa Young Africans ulibaki kwa wale wale wachezaji wa zamani, kwa maana ya Djigui Diarra, uti wa mgongo nakwambia. Na ukiondoka hao wachezaji na kuhakikishia, tukisema unaondoa wale wachezaji hao na wakutajia hapa, Young Africans haikusanyi alama yoyote. Djigui Diarra, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job. Sijui mna vizuri? Hao watu watatu. Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Umeona hao wachezaji watano? Hao wachezaji watano nilokutajia, hawa ndio Yanga, ndio uti wa mgongo wa Young Africans. Hawa ndio wameifanya Young Africans imepata alama 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hawa wachezaji watano hawa ninaokutajia mimi, uti wa mgongo wa Young Africans, ndio umewafanya Young Africans wameendelea kufanya vizuri hapa katikati chini ya Pedro Gonçalves. Sijui unanielewa vizuri?
Nakula vizuri kaka.
Lakini wachezaji wote waliobaki wamekuwa ni kama saidia fundi. Umeona? Yaani kuna siku ambapo Pacome Zouzoua anaamka yuko katika kiwango bora, ndo anaenda kuamua mchezo. Kwa sababu unahitaji mchezaji wa namna hiyo kwenye klabu yako. Siku timu inakuwa vibaya kweli kweli, anatoka kwa alipotoka, anaenda anafanya nini? Anaisaidia timu kufanya nini? Kupata matokeo mazuri. Lakini ukimtegemea Mohamed Doumbia tunadanganyana. Hatengenezi. Hafungi. Anakujaje kweli placement ya Aziz Ki? Mimi wakati nasema huo ukweli, anatokea shabiki kutoka wapi huko sijui Chichoholi au Makorongo, ananitukana anakuambia wewe uipendi Yanga. Sasa mimi leo kupitia Ngwale nataka niulize, kati ya mimi ambaye nilikuwa nasema Doumbia hatoshi kucheza Young Africans na yeye ambaye alikuwa anataka mimi nimsifie Doumbia, nani ambaye haipendi Young Africans? Nani ambaye haipendi Young Africans? Yeye alikuwa anataka mimi nimsifie Doumbia.
Alikuwa anataka usiku.
Yeye anataka nimsifie, nimpetipeti kama wanafanya watu wengine ambao walishawaona wanawachukulia mashabiki kama mazuzu hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wengine wanawachukulia mashabiki kama mazuzu, wanataka wadanganye danganye kila kitu, wasifie sifie ili mradi ndio waonekane kama vile wanawapenda vile, sio bora vizuri. Kama umefuatilia hicho kitu, kuna wachambuzi wao, yani hata kama kitu kibaya wanasifia ili mradi wapendwe tu na mashabiki, hawapendi kuongea ukweli. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi nimefanya nini? Nimekikataa kwenye maisha yangu, ya kwamba ili timu ifanye vizuri ni lazima useme ukweli. Kitu pekee ambacho nafikiri mashabiki wengi wa Simba wamekuwa, tuseme, wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana Na nafikiri kwa nini watu wengi wanawafuatilia, watu wengi waulize wachambuzi wengi, waulize watu wengi kwa nini wanawapenda baadhi ya mashabiki wa Simba. Ni kwa sababu mashabiki wa Simba kuna muda wanakubali ukweli. Situation ambayo imetokea hapa katikati ya Simba kufanya vibaya, kaka, mashabiki wa Simba walikuwa hawashambulii wachambuzi. Tuongee ukweli, mashabiki wa Simba walikuwa wanashambulia uongozi wao. Sio vizuri? Mashabiki wa Simba walikuwa hawashambulii wachambuzi ambao walikuwa wanasema ukweli. Kuna muda unasema bwana Mangungu anazingua, labda unasema nani Magori anazingua, au unasema sio labda CEO anazingua. Mashabiki wa Simba wao wanadili na uongozi wao, ila kinachowagharimu na kinachowatafuna mashabiki wa Yanga wengi ambao wamekuwa wakitukana tukana sana watu, wanataka kila mchambuzi aishi kama chawa. Yaani Yanga hawafanyi makosa, wasifiwe tu. Simulia vizuri eh? Mchezaji hata kama wamesajili vibaya wasifiwe tu, hata kama wamesajili sio na ndio ovyo ovyo wasifiwe tu. Hicho kitu hakuna. Inabidi wakubali negative na positive kama wanataka kweli klabu yao iende mbele. Na hapa natoa funzo kwa klabu ya Simba. Hakuna kipindi ambacho Simba walipaswa kuchukua hatamu kwenye ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya ndani kama kipindi hichi, kwa sababu hichi ndio kipindi ambacho Young Africans kwenye eneo la usajili wamefanya makosa mengi ambayo kiuhalisia ni advantage kwa Simba.
Sawa sawa.
Na sio tu kwa Simba, na Azam pia. Kama Azam na wenyewe ingekuwa najielewa, ingekuwa ni timu ya kujielewa, ile timu ambayo ina kweli ina ushindani wa kweli na kadhalika. Kwa sababu achana na Singida, Singida mimi naona kama sio timu. Tena mimi sikuficha, ni moja kati ya klabu ambayo natamani ingefutwa kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Singida, kwa sababu sioni kama ni timu ambayo ina challenge, inaleta challenge yoyote. Natamani ingefutwaga tu, kwa sababu mwisho wa siku ni klabu ambayo imekuwa ikijaribu kutuonyesha taswira mbaya kwenye mpira wetu. Yaani klabu unaotegemea ilete ushindani, wachezaji wake wazuri na bora wanawachukua na wapeleka kwenye klabu nyingine. Hiyo klabu ipo kwa ajili ya kushindana kwenye ligi kuu. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo, kwa sababu tunazungumzia ligi kuu Tanzania bara, tunazungumzia Simba na Yanga, ndio wanaonyesha angalau ushindani. Hakuna klabu zinazoonyesha ushindani zaidi ya Simba na Yanga. Simba akifanya vibaya, Yanga anakuja anachukua nini? Hatamu. Yanga akifanya vibaya, Simba anakuja anafanya nini? Anachukua nini? Hatamu. Sasa katika kipindi ambacho Simba Sports Club walipaswa kufanya vizuri, isingekuwa shida za viongozi wao ambao wamekuwa wakilumbana lumbana, umeona wamekuwa wakivurugana vurugana, isingekuwa shida zao. Hakuna kipindi ambacho Simba walipaswa pengine kuwa sawa na kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya ndani kama kipindi hichi ambacho Young Africans maeneo mengi ambayo wamesajili wamefeli, na sisi tuliwaambia hapa Young Africans mmefeli, hapa mnakosea, hamwezi kurudi, kwa sababu Young Africans walikuwa walishafika to the maximum. Kilichokuwa kinafuata, nadhani mimi na wewe tulishaongeaga, ilikuwa ni kushuka. Unakumbuka niliwahi kuambia hicho kitu? Hakuna kazi kubwa kama ku maintain ubora. Hakuna hiyo kazi kubwa kama hiyo. Sasa Young Africans wana struggle ku maintain ule ubora, wakati huo huo kuendelea kubaki na kuutawala mpira wa Tanzania. Hakuna kazi kubwa kama hiyo. Sasa advantage unaipata Yanga ni mikwaruzano ambayo inaendelea Simba. Mikwaruzano, migongano, vurugu, umeona? Wana take your advantage Young Africans, hata kama wanasuasua wanaenda. Wao wameamua zao kuwa wamoja pamoja na kukosea kwao, kwa sababu si hawapatii, wanakosea kwenye baadhi ya sajili, lakini wameamua kuungana, wanaendea mafanikio. Na engineer yuko very serious, sensitive sana kwenye kuchagua wachezaji, na ndio maana unaona hata kwenye dirisha hili wameona wasiende mbali, ngoja tuende kwa ndugu zetu Singida, ndugu zao wameenda zao pale. Mohamed Damaro kama yuko wapi? Huyu hapa.
Mlete hapa.
Maruf Shake yuko wapi? Huyu hapa.
Nyepe nyepe za kweli hizo.
Hizi nyepe nyepe mimi nakupa kaka. Yaani wameumiza kichwa kwa sababu mimi sikufichi, hakuna dili gumu. Dili gumu ambalo Young Africans linaumiza kichwa kama dili la Allan Okello. Ni dili gumu sana. Watu mimi nimesisitiza mara kadhaa hapa. Simba moja kati ya eneo ambalo lililofanya mpaka wamkose Allan Okello Kuna mtu mmoja anaitwa Lawrence Mulindwa. Huyo ni president wa Vipers. Lawrence nani? Mulindwa. Huyo ni president wa Vipers. Huyo mwamba kuachia mchezaji wake aje Tanzania, Afrika Mashariki hapa. Lawrence Mulindwa kumwachia mchezaji wake aje Afrika Mashariki kutoka Vipers huwa ni ngumu sana. Simba walienda kwa Milton Karisa wakafeli. Aliwakazia. Simba walienda kwa Bobos wakafeli. Simba walimtaka, nakumbuka walimtaka Allan Okello huyo huyo wakafeli kwa sababu anawatajia fedha nyingi. Afu akiangalia mkataba unakuta sometimes umebakiza miezi mitatu, miezi minne. Yeye anatajia fedha nyingi kiasi ambacho anajua nyinyi mtafanya nini, mtaondoka, kwa sababu yeye anachoamini Vipers na yenyewe ni klabu kubwa Afrika Mashariki na ina nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kama Simba na Yanga. Na kwa sababu yeye hafikirii tu klabu yake ya Vipers, anafikiria pia taifa lake la Uganda. Kwa maana kwamba wale wachezaji wakija kucheza hapa Afrika Mashariki watakuwa kama vile wamefanya nini, wamefeli. Kwa hiyo lengo la kutengeneza wale wachezaji ni kwenda kufanya vizuri kimataifa. Yaani wawatoe, kwa mfano Bobosi walimuuza Ulaya Mashariki huko. Hata Allan Okello anapambana kumuuza Ulaya Mashariki ama wampeleke nchi za Kiarabu kama ilivyokuwa kwa Travis Mutyaba. Kuna bwana mdogo namba 10 juzi ametusumbua sana, mfupi yule. Walimpeleka Zamalek, sasa hivi wamempeleka Sfaxien, Travis Mutyaba. Umeona? Lengo na madhumuni wanazalisha wale wachezaji wawatoe nje ya East Africa. Yaani ikitokea na kuja East Africa, waenda Rwanda wapi, basi sawa watacheza, lakini inakuwa sio mapendekezo yao. Kwa hiyo dili gumu, dili la nani la Allan Okello ni dili gumu sana ambalo Young Africans lazima watajiwe fedha nyingi. Sasa kwa miezi 6 ukitajiwa fedha nyingi, mimi siamini kama Engineer Hersi anaweza akakubali. Anaweza akafanya nini? Akalikacha. Kwa hiyo tunajiandaa vipi? Maarufu Chakei Singida yupo pale. Silipo Chaka pale. Chaka lenyewe si ndio Singida? Wanaenda zao tu wanachukua pale. Ah, Damaro kama huku. Maarufu Chakei huku. Nani we Balakonte huku. Dumbia huku. Wanabadilishana tu pale. Ashakum si matusi ningesema hapa. Kama vile Yanga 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 Yanga. Huku huku huku. Umeona? Bali simple tunaenda. Na akitaka mchezaji pale, wakimtaka Emmanuel Keke, wakimtaka wanaenda wanachukua pale. Kwa hiyo inaweza ikawasaidia at least kurudi kwenye ubora kwa muda mfupi, lakini bado kulifikia lile daraja ambalo Young Africans waliliseti pia ni ngumu. Hata Simba iliwachukua miaka mingi, miaka mingi kulitengeneza lile daraja, na inaenda tena kuwachukua miaka mingi kuja kulifikia lile daraja ambalo walitengeneza kwa miaka ile minne. Wana struggle,
Sawa sawa.
wanahangaika kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio uhalisia Ngwale, ukweli ndio unabaki kuwa hivyo kwamba mashabiki wengi wanaamini wao ukisifia vitu vya uongo uongo, yani ukiwa chawa ndio unaipenda klabu yao. Hawaamini kwenye kukosoa na kuwaambia ukweli. Ndipo ambapo wanapofeli. Mimi nimefanya tathmini kwenye peji yangu. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba. Na nakosoa sana tu mashabiki wa Simba, na nakosoa sana Simba, na ikosoa tu Simba fresh. Lakini brother, I'm telling you, kwa utafiti tuliofanya mashabiki wa Simba wanakubali zaidi kuliko mashabiki wa Yanga. Wanakutukana, wanakwambia eti wewe hutupendi. Haya, kati ya mimi na wewe sasa hivi nani hapendi mwenzake? Dumbia huyo, Conte yule. Sasa kati ya mimi na wao nani haipendi Yanga? Yanga ni timu ya Watanzania. Simba ni timu ya Watanzania.
Sawa sawa.
Yanga ni ya sisi wa Tanzania. Simba ni timu ya Watanzania. Kuna mashabiki washikaji zangu mimi wanaipenda Young Africans. Kuna mashabiki washikaji zangu mimi wanaipenda Simba. Unakaa nao wanaumia, wanakwambia huyu mchezaji vipi? Unaelezea kiufundi, ni kweli wanakubali. Sasa sisi ambao tuna sauti ya kuweza kuzungumza tunazungumza, ila unakuta shabiki mwingine ambaye hajielewi tu from nowhere, ametoka huko alipotoka, hajui mpira. Anakwambia wewe ipendi timu yetu, timu ya baba yako hiyo, timu yako hiyo. Simulia vizuri.
Sawa sawa.
Watu wanaumia na timu zao. Mtu anaona Celestine alikuwa ni mchezaji wa kawaida, nafasi 10 anakosa zote. Umemsajili Musa Balakonte karibia milioni 500, achezi. Umemsajili Bobo Boeli kwa ajili ya kuja kumreplace Prince Dube, achezi. Huyo Prince Dube naye ndo anacheza kwa dua nyingi.
Afadhali Shabalala, sio Shabalala. Nani anapiga kelele usajili wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior? Usajili bora kabisa waliofanya Young Africans.
Na ndio usajili uliotiki
Ndio usajili bora waliofanya Young Africans kutoka kwa watani zao nani? Simba. Ndio usajili bora ambao umefanya nini? Umekriki. Lakini sajili zote zimefeli. Ila usajili wa Shabalala ndio usajili bora ambao wameufanya Young Africans.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, tumezungumza mengi sana. Tutazungumza mara baada ya mechi ya Taifa Stars.
Nashukuru sana ndugu yangu.